Wakati Ramovic anatambulishwa ulibainisha kwamba Yanga wamecheza kamari, na Alikamwe alipiga simu hapa, alibainisha baadhi ya maneno ambayo ameyabainisha. Tunaweza tukabainisha kwamba ni kweli Yanga walicheza kamari kwa Ramovic kwa maana ya uzoefu wa mashindano ni mdogo, na pengine hata gemu ya juzi hicho kilisababisha.
Ya, kocha hana experience na michuano ya kimataifa.
Yeah.
Hana. Kwa hiyo ni alikuwa anakuja naye kutafuta CV.
Na hiyo ni sababu ya kumhukumu.
Ya, kwa sababu game zenye pressure kama hizo zinahitaji matactician, zinahitaji experience.
Okay.
Umeona, kama hauna experience ya kucheza hizo mechi zenye ushindani za kimataifa, kuna muda unafika unachanganyikiwa kwa sababu vitu vingine hujui. Kwa hiyo experience muda mwingine huwa inamata, umeona. Lakini kitu kingine, huyu kocha amekuja katikati ya msimu, anahitaji muda wa kutrain na timu, kurejesha fitness kama hivyo, and then mashindano yanaendelea. Kwa hiyo nilikuwa sahihi kusema kama Yanga wamecheza kamari na kwa bahati mbaya tayari wametolewa. Mpaka sasa hivi Ramovic amefeli kwa sababu waliomtangulia Gamondi amefika quarter final, Nabi alipeleka timu finali kombe la shirikisho, yeye ameiacha timu makundi. So na yeye mechi ya kwanza ya makundi alikuwepo kama kocha mkuu, alipoteza. Ni rahisi kusema kama amefeli.
Yeah.
Kwa hiyo huko sitaki kwenda zaidi, nataka turudi kidogo kwenye mchezo wenyewe kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimeviona vilikuwa vinaendelea.
Ndio.
MC Alger ilikuwa ni timu bora kwenye kila kitu. Kuna muda unakutana na mpinzani anakutoa kamasi kweli kweli, kwa sababu ana njia zaidi ya moja kuweza kukuzuia. Kitu cha kwanza, MC Alger walitazama, walifanya analysis ya mechi zilizopita za Yanga, wanafunga magoli ya namna gani. Nilizungumza hapa Ijumaa, kama MC Alger unahitaji kupata chochote kitu, lazima waepukane na turnover za Yanga. Na Yanga wanafanya pressing, wanatia pressure katikati ya uwanja. Pale ambapo mpinzani unatoka nyuma, umevuka phase ya kwanza, umekuja kwenye phase ya pili ya progression, wanakupressurize, wanaiba mpira pale pale, mpira unawekwa wide, wanakufunga magoli. Unajua MC Alger alivuka vipi hiyo style?
Okay.
Sitaki kuwa na pasi 10 katikati ya uwanja. Nitakachokifanya, nitakaa kwenye shape ya 4-3-3 nikiwa na mpira first half. Mbele nitakuwa na mshambuliaji mmoja yule Beniazidi. Nitakachokifanya, masenta baki wangu wakiwa na mpira, sitotaka mipira mingi ipitie katikati ya uwanja. Nitakuwa direct, nitapiga mipira mirefu. Kwa sababu kuna muda Yanga walikuwa wanafanya high line. Unaona Jobu, Baka, Kibwana wamesogea mbele zaidi. Kwa hiyo nikipiga mpira mrefu, kwa sababu Ben Zaidi ni mzuri, ana uwezo wa kukimbia kwenye footwork, yuko vizuri, ana nguvu, atajikuta ni yeye na hawa masenta baki wawili. Kwa hiyo mpira ukidondoka, ina maana anajikuta ni golikipa. Kuna muda nadhani Ibrahim Bacca kipindi cha kwanza alifanya tackling moja ambayo alikuwa anaenda kumsalimia.
Yeah.
Ni plan ilikuwa iko pale. Kipindi hicho hicho cha kwanza Jobu naye alifanya tackling dhidi ya Ben Zaidi. Ni kwa sababu mipira ilikuwa inadondoka, haipiti sana katikati. Kwa mtego wa kwanza akautegua. Second half narudi nafanya nini? Nataka kuweka low block. Nakaa kwenye 4-5-1. Amezungumza Mkwasa hapa, amezungumza kitu kizuri. Walikuwa wana wachezaji wengi katikati ya uwanja. Line ya kwanza ina mabeki wanne, line ya pili ina viungo watano, and then anasimama mshambuliaji mmoja mbele. Huyu mshambuliaji hana shida na kina Baka wakiwa na mpira, no, nyie njooni. Lakini mkifika hapa kuna line mbili ambazo zina wachezaji 9. Tunafunga mianya. Kwa hiyo Yanga hawezi kupata mianya katikati kupiga zile pasi zao ambazo tumekuwa tunazizoea. Mara nyingi wanawalazimisha kupita pembeni. Ndio maana Boka alipata mianya mingi ya kupiga cross. Kwa bahati mbaya ni Boka ambaye hakuamka vizuri. Yaani alikuwa hovyo. Kila akipiga cross imepotea. Kila akipiga cross imepotea. Kwa hiyo unajaribu kuangalia
Hakuamka vizuri au wale Algiers ndio walikuwa wako vizuri?
Nadhani pia kuna sijui kama tunapaswa kusema hii, lakini nadhani alikuwa na msiba nyumbani.
babake alifariki na kwenda kumzika.
Kwa hiyo yani baada alikuwa anasubiri baada ya mechi ndio aende kwenye msiba.
Asafiri. Kwa hiyo inawezekana alikuwa na stress.
Kwa hiyo it's understandable yani kama
Yeah, inawezekana alikuwa na stress.
Kama angekuwa na stress asingecheza tu. Alikuwa na nafasi ya kuamua acheze au asicheze. Kama ameingia kiwanjani it was better.
Sasa viongozi wana demand, kocha anakuhitaji, utafanyaje sasa?
Wewe mwenyewe si unaamua kuacha.
Bwana Juma unacheka nini sasa?
Acheka nini kwani?
Lakini mbinu nyingine ambayo MC Alger
Taarifa ya msiba hiyo unacheka afya yangu.
Unasikia hapo Mkae? Mbinu nyingine ambayo waliitumia MC Alger ambayo iliwaffect sana Yanga, na hii ni mbinu ambayo ilikuwa inaenda kuaffect moja kwa moja kichwani.
Yeah.
Hii mbinu ilikuwa ina affect wachezaji wa Yanga mpaka mashabiki wao, ni time wasting. Pale ambapo Yanga walikuwa wanajaribu kwa sababu MC Alger walikuwa na ustrow mchezo, Yanga wakijaribu kupata ile rhythm ya kwenda kwa kasi, jamaa wanajiangusha chini. Kwa hiyo kitendo cha kulala chini ni sekunde 90 mpaka dakika 2, dakika 1. Mkirudi inabidi mpate dakika nyingine 5 kuchangamka tena kuipata rhythm.
Na hiyo ni kwenye hilo Hansi, wala hupaswi sana kutumia muda mwingi.
Jamaa wanajiweka tena chini.
Ni kawaida ya timu kutoka kaskazini.
Ya,
Yaani hiyo ni kawaida.
Sasa take it kama ni kawaida, si ndio? Mkwasa hapa amezungumza, watu wanapaswa kujiandaa, si ndio?
Ndio.
Kuwa na game plan.
Yeah.
Kama ni kawaida na hawa watu wanakuja kutafuta alama moja, si ni kawaida hiyo?
Ndio.
Tunapaswa kujiandaa nayo.
Sasa hapo katika hali ya kawaida
Na hakuna mchezaji ambaye kwenye hali ya kawaida anaweza kulala dakika 2, mchezaji wa ndani.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Kwa sababu atatolewa nje.
Yeah.
Unaelewa? Ni few seconds pale, lakini sisi kwa sababu zinatuumiza tunaziona nyingi. Imeenda hadi ni sekonda 60. Na mwamuzi tu atakutoa baadaye, si ndio?
Yeah.
Kwa ikishafika huko atakutoa. Lakini kuna watu walikuwa wanalala hapa mpaka Simba wakakasirika. At the end Simba walishinda 2-1. Sawa? Waarabu sio mara kwanza hapo wanalala na wanafungwa baadaye.
Yeah.
Tuzungumzie kilichotokea kwenye game tu peke yake. Mi sababu ya kulala kwangu kama mimi sioni kama imeathiri
Mimi nime
no, labda mimi na mimi nitie maoni yangu, maoni hapo.
sana.
Ndio.
Na uzuri mimi nilitangaza mechi ya Yanga na MC Alger. Unajua mpira unachezwa kwa mbinu, sio physical peke yake. Yaani unajua kinachocheza ni mwili lakini na akili pia.
akili ya
Na MC Alger walikuwa extra smart. Unajua kuna kujiangusha. Kwa mfano striker wako Didier Drogba alikuwa ni fundi wa kujiangusha. Yaani ilikuwa ni tabia yake. Lakini wale MC Alger kitu walichokuwa wanakifanya deliberately, walikuwa wanaua momentum ya mashambulizi dhidi ya Yanga. Ukiangalia hawakuwa wanaishia kwenye mashambulizi yao peke yao, kwenye mashambulizi ya Yanga. Yaani ilikuwa kila shambulizi la MC Alger likimalizika, ili kuavoid Yanga kuanza mpira haraka haraka kufanya fast break, unakuta mshambuliaji yule yule aliyekuwa anashambulia akakwama.
Kamanda na Hansi nimewakatisha kwenye hiyo hoja kwa sababu ni kawaida ya timu za Kiarabu kufanya hivyo.
Na kuna wakati walikuwa wanalala, mpira unaendelea, unaenda mpaka huko,
sasa
Ndio.
unarudi mpaka huko, watu wamelala na mechi
the issue.
Ndio
inaenda.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
momentum, yani uko sahihi kwamba ndio kitu anachokifanya, lakini walichokuwa anakifanya MC Alger it was more tactical kuliko, yani kuliko kujiangusha kwa kawaida. Yani unajua it was programmed, yani na njia pekee ya kujaribu kucheza dhidi ya hivyo ni kuongeza pressure tu, ndio kitu ambacho alikuwa anakisema nani kocha Charles Boniface Mkwasa.
Yeah, sure. Na
Kwa mfano ukitolea mfano wa moja kwa moja mechi ambayo Simba walicheza dhidi ya CS Sfaxien.
Ndio.
Sawa. Jamaa wa Sfaxien nao walikuwa wanapoteza muda. Lakini kama uligundua, uliangalia vizuri mechi dhidi ya Sfaxien, kwenye dakika ya 70 Sfaxien walifanya mabadiliko, wakaingiza washambuliaji wawili. Kwa hiyo mechi pale ikaondoka kwenye mazingira ya wao kujaribu kupoteza muda, wakawa kama wanapishana. Sawa. Na kuelekea mwishoni mwa mchezo Simba nadhani nao walifanya sub mbili, walimuingiza, aliingia Kagoma, akaingia pamoja na nani huyu Karabu ambaye ndio alianzisha move iliyoishia kwa Kagoma, akapiga cross ikamfikia Kibu Dennis. Umeelewa? Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya Usma kilikuwa kina ua momentum ya mashambulizi ya Yanga. Kila, yani the only time ambapo Yanga walifululiza kushambulia ilikuwa ni baada ya dakika ya 85.
yeah.
Yani wameshambulia kama ndani ya dakika moja wameshambulia mara mbili. Lakini mashambulizi yao yote yalikuwa, yani kila wale MC Alger walikuwa wakishambulia, shambulizi likiisha yule mtu aliyekuwa anashambulia anaanzia pale pale kulala. Kwa hiyo wanawazuia Yanga kuanza mpira haraka. Lakini pia wao Yanga walikuwa wakishambulia, kila shambulizi lilikuwa likiisha unakuta either kipa ama wakati mwingine hata unakuta defenders wawili kwa hiyo mechi inakuwa mnaianza upya, na ndio maana wale MC Alger muda wote walikuwa very very comfortable, tofauti na Yanga ambao wao walikuwa karibu kila wakati ni kama wanaanza mechi upya, kila wakati ni kama wanaanza mechi upya.
Ndio. Sawa. Naomba tumalize kwenye hiki. No.
Mimi Evans amezungumza ilikuwa ni kobe na konokono.
Yeah.
Yanga walilazimishwa kucheza kwenye rhythm ambayo MC Alger waliitaka, ambayo ni slow tempo. Nataka niwape reference.
Hapo hapo sasa.
Nataka niwape reference kwenye
Kama wanakulazimisha benchi la ufundi unapaswa kufanya nini?
Halafu unakubali.
nataka nikupe reference kwamba huu ulikuwa ni mpango.
Yeah.
Mimi nimeandika hadi dakika ambazo walikuwa wanalala.
Yeah.
Mchezaji wa MC Alger amelala mara ya kwanza dakika 17. Dakika 17 ndo amelala kwa mara ya kwanza. Dakika 19 akalala mwingine. Wakitolewa nje hawalali huko huko, wanarudi. Yaani Machela akimfikisha nje anarudi uwanjani. Mchezaji wa tatu amelala dakika 37. Mchezaji mwingine amelala dakika 39. Sijui kama mnaelewa hapo kuna utofauti wa dakika mbili mbili. And then kipindi cha pili golikipa ameharibu muda, amelala zaidi ya mara tatu, amepata kadi. Baada ya kupata kadi, kocha anafanya mabadiliko, anaingiza walinzi wawili. Hao walinzi wawili, golikipa anaacha kupiga goal kick, wale walinzi ndo wanaenda kupiga zile goal kick.
Kwa dakika 90 walipoteza dakika ngapi?
Kilichofanyika ni kitu gani?
Ndio.
Nataka niwaambie. Hii unaweza ukaiona ni ya kawaida. Lakini kila Yanga ambapo walikuwa wanajaribu kuongeza intensity kwamba hawa watu wanacheza slow, acha sisi sasa tucheze kwenye rhythm yetu. Jamaa analala, akija kunyanyuka unasikia mnaanza tena dakika mbili
Unajua
Anala.
analala tena.
Hansi nakuelewa.
Ni technique my friend, ni technique.
Sawa. Siku zote unapokabiliana na mpinzani wako unakuwa na mbinu zaidi ya 5.
Ndio.
Wewe ungekuwa hiyo, wewe ungefanyaje? Watu wanalala baada ya
Kwani mwamuzi
Sasa ukimuuliza
dakika mbili.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.